Master Mchicha, ukipenda AK Rashidi Mchicha.
Okay, nahitaji kujua kwanza uliwezaje mzee kuweza kupata idea kama hizi za kuweza kushika moto kuingiza sehemu katika mwili, ilikuwaje?
Hii bwana, nakumbuka kitambo hicho tulikuwa wadogo wadogo, tulikuwa tunapenda kuingia mambo ya kibisa yale, mambo ya ngoma ngoma culture yale. Kwa hiyo na sisi katika kuangalia pale tukawa tunaiga iga mpaka na sisi tukawa kumbe na sisi angalau tunajaribu jaribu.
Okay. Lakini hakuna imani yoyote ya kuaminika kwamba kugusa moto, kuchezea moto namna huo ni ushirikina. Kuna ukweli juu ya hilo?
Hakuna baba, ni mazoezi tunavyoona sometimes tunaungua ungua humu mabakabaka humu moto, sema tunakomaa, tunajua tena mwanaume ya mavuto yani
Tegemea hii kazi kwenye harakati zako mzee.
Hii ndo nalisha familia, nasomesha familia, kila kitu mpaka kodi ya nyumba.
Muda gani umeanza toka uanze kwenye hii kazi?
Hii kazi kusemaki nimeanza sasa hivi almost miaka 20 nafika. Yeah man.
Kwa hiyo moto unaweza ukapeleka sehemu yote, mdomoni, machoni.
Machoni, puani, masikioni.
Acha masia.
Na sio moto tu, tuna michezo mingi ya acrobatic, michezo hii kama magymnastic yale, kutembea kwenye waya, baskeli hata ile ndefu. Leo kwa sababu tumekuja na staili hapa ya fire, lakini kama mtu akitualika tuna michezo mingi, tuna timu kabisa.
Okay.
Yeah man.
Bro, unaitwa nani wewe?
Naitwa Saidi Ramadhani Yusufu Chaku Master.
Okay. Pia Ramadhani, ujuzi wa kuchezea moto kwako ulianzaje na uliwezaje kujua kama una kipaji hicho?
Nilianza nikiwa na miaka 5. Kipaji hiki nilivutiwa baada ya kuona wanafunzi walipelekwa China na baba wa taifa 1965, walivyorudi kutoka China kuja Tanzania ndio walileta michezo hii ya sarakasi. Kwa na mimi nikavutiwa kujifunza hii michezo.
Na hii kazi unaitegemea kwenye ishu zako?
Yaani mimi ndio kazi yangu, sina kazi nyingine. Nimepanda ndege karibuni 18 kwa ajili ya kazi hii.
Tuonyeshe basi mzee.
Poa poa.